Kama kuna kiti kitaletwa Nyeri ni kiti kimoja cha president. Ama nyinyi mnasema gani? Kama kuna kiti, nimesikia kuna viti inatafutwa sijui ati interior sijui mawaziri. Nyinyi mnataka mawaziri? Yaani tunyang'anywe Rigathi akiwa deputy president tuletewe mawaziri. Inywe ni mukumenda.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ni gavana yenye hajielewi. Pili ni gavana yenye hajui ya kwamba Kenya inafaa kuelekea wapi. Ni uchungu ukisikia mtu kama gavana anazungumzia kuhusu mambo ya Nyeri County. Wao kama Nyeri wanataka kiti cha urais, hawataki mawaziri, hawataki kiti nyingine. So swali ambayo unafaa kujiuliza kama Mkenya, Nyeri kuna kura ngapi ambayo inaweza chagua rais wa Jamhuri wa Kenya? Nyeri iko na registered voters ngapi ambayo inaweza fanya mtu wa Nyeri akuwe president? Mutahi Kahiga ni mtu ako na ukabila. Mutahi Kahiga ni mtu ambaye hajielewi. Mutahi Kahiga ni kiongozi ambaye ako na ujinga zaidi katika kwenye akili yake. Mutahi Kahiga ndio watu ambao walidanganya Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuanza kumjibu Mheshimiwa President William Ruto vibaya, kisha baada ya kubanduliwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua wakapotea, kisha wameanza kujitokea. Kuna kitu moja ningependa kufahamisha Mutahi Kahiga ya kwamba mambo kila kuchao ukitaja sisi watu wa Nyeri, sisi watu wa Nyeri, sisi watu wa Nyeri, watu wa Murang'a, siku gani watu wa Murang'a atakuwa president? Ni siku gani watu wa Laikipia watakuwa president? Ni siku gani watu wa Meru watakuwa president? Na ni siku gani watu wa Embu watakuwa president? Na ni siku gani watu wa Tharaka watakuwa president? Na ni siku gani watu wa Nyandarua watakuwa president? Na ni siku gani ambayo jamii ya Waluhya watakuwa president? So ukisikia kiongozi kiwango ya governor anazungumzia mambo ya Nyeri, huyu ni mtu akili yake ni local, huyu ni mtu akili yake kuna kasoro, huyu ni mtu ambaye kuna tatizo ya akili. Nataka kufahamisha governor wa Nyeri Mutahi Kahiga, ni ngumu Mkikuyu kuchaguliwa rais mwaka 2027. Ngumu zaidi. Tena itakuwa na mambo ngumu zaidi. Na kama Mutahi Kahiga atakuwa na akili kama hii ya kupoteza Wakikuyu ati wao wanataka kiti cha urais mwaka 2027, kisha nataka kuhakikishia Wakikuyu ya kwamba mtakuwa upinzani milele na milele daima. Hakuna kabila wowote ambao wako ready kuchagua tena Mkikuyu kukuwa president ya Jamhuri wa Kenya. So mtu kama Mutahi Kahiga anafaa kujifahamisha, atembee aulize kabila zingine, mko tayari kuchagua Mkikuyu akuwe rais? Kisha watajua ya kwamba ni ngumu sana Mkikuyu achaguliwe rais. So kama watakuwa na hii akili ya Mkikuyu ati sisi Wakikuyu lazima tuchaguliwe rais, kisha nataka kuhakikishia Mutahi Kahiga kwamba Ruto anaenda miaka 10, baada ya miaka 10 hiyo kiti ya urais itaenda kabila fulani na haitawahi rudi Mlima Kenya. So Mutahi Kahiga anafaa kukuwa na akili ya kujenga Kenya, si akili ya Nyeri. So kama nataka rais wa Nyeri, atengeneze rais wa Nyeri, achague rais wa Nyeri, akuwe Nyeri. Lakini kama nataka rais wa Jamhuri wa Kenya, itamlazimisha ahunge jamii fulani akuwe rais, kisha interest yao kama jamii itekelezwe kule ndani. Ni uchungu wa hali wa juu ukisikia governor anazungumzia mambo ya Nyeri. Sisi kama Nyeri hatutaki waziri, tunataka president. Then mtu akiambiwa atasema nini? Nataka kuambia Mutahi Kahiga kwamba wacha ukabila. Najua ya kwamba hujawahi kuwa waziri, hujawahi kuwa mbunge, hujawahi kuwa MCA, lakini ulibaitika kwa sababu kifo ya aliyekuwa governor ambao ulikuwa naibu yake, kisha ukabaitika ukachaguliwa governor. So ningependa kukufahamisha vizuri, Usipoteshe Wakikuyu kwa mambo ya ubinafsi yako. Usidanganye jamii ya Mlima Kenya ya kwamba wataweza kuchaguliwa rais 2027. Support kabila fulani, wewe pia uongozwe kama Kikuyu, na kama unataka maendeleo ama kama unataka uongozi, kubali uongozwe. Mtu wote ambaye kubali kuongozwa inamaanisha huyu mtu ni mwizi, huyu mtu ni mkabila, huyu mtu ni muuaji, kwa sababu wanaogopa ya kwamba yale ambayo nilifanya maovu nitafanyiwa. So kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua amekubali kuacha kiti ambaye alitolewa, nafikiri kama nyinyi, kama uko na akili ya Wakikuyu, jinsi unasema Wakikuyu, Gachagua angetolewa kule bungeni kwa sababu wabunge wa Kikuyu walipiga kura ndio. Kama ni Kikuyu, Kibaki Gachagua angeondolewa Senate kwa sababu kuna baadhi ya maseneta walimpigia kura aondolewe. So Mutahi Kahiga anafaa kufahamu ya kwamba Kenya tuko kabila 47. Makabila 47 haiwezi ongozwa na kabila mbili, Kalenjin and Kikuyu. So sometimes people like Mutahi Kahiga wanafaa kuelimishwa ya kwamba taifa la Kenya imebadilika. Hakuna mtu wowote ambaye hako tayari kuchagua Mkikuyu, na tuko tayari kuinfluence Mkikuyu a support kabila fulani ili tulete mageuzi. Hatuwezi kuwa tunaimba ukabila na mzee kama Mutahi Kahiga bado anatuimbia kabila ya Mkikuyu. So mimi ningependa kuambia Wakikuyu, kama mnataka tujenge taifa letu, tuache ukabila, tuchague mtu mwingine tofauti yenye sio Mkalenjin, yenye sio Mkikuyu, tuweke akuwe president, na yenye sio Mkamba, kwa sababu kuna siasa ambayo mnajaribu kufanya, siasa ya Gema, ya kwamba sisi Kamba, sisi Embu, sisi Meru, Mbeere, Tharaka, wote sisi ni Gema. So kuna mtego ambao watu wengi wameweka nyinyi kama jamii ya Mlima Kenya. So kama mtapiga hesabu yenu vizuri, hesabu ambayo mnajua kwamba tukipiga hii hesabu itaingiana na Wakenya wengine, kisha nataka kuambia kwamba Kikuyu ama Mlima Kenya wako na njia refu sana mambo ya uongozi taifa letu la Kenya. Tujaribu kubadilisha taifa, tujaribu kubadilisha mbinu zetu ya siasa, lakini Mutahi Kahiga ni mkabila yenye hawezi saidia Mkikuyu. So Mkikuyu msisikize Mheshimiwa Mutahi Kahiga. Kenya hii imeharibika kwa sababu watu kama Mutahi Kahiga. Kenya hii imekataa kubadilika kwa sababu dhana na mawazo kama watu ya Mutahi Kahiga. Kwa sababu kama viongozi wako na mawazo kama Mutahi Kahiga, ninaamini ya kwamba mtu kama Mutahi Kahiga akichaguliwa rais wa Jamhuri wa Kenya, hakuna maendeleo ambayo anasapeleka maeneo mengine, ijapokuwa kwao Nyeri. So viongozi kama hao hafai kuchaguliwa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alipokuwa anazungumzia mambo ya majani chai, alikuwa anazungumzia watu wa wakulima ya majani chai. Majani chai imelimwa hadi Kisii, Nyamira. So akizungumza mambo ya majani chai inamaanisha anazungumzia hadi wa Kisii wenyewe. Akizungumza mambo ya majani chai anazungumzia wale wa watu wa Rift Valley ambao pia wamepanda majani chai. So wewe kama governor ambayo kazi kuu ambayo umefanya ni kuiba wana Nyeri, kisha ukuje kutuambia sisi kama watu wa Nyeri. Kenya sio Nyeri. Kenya ziko na kaunti 47. Na kaunti zote 47 ziko kabila tofauti ambayo inafaa kuongozwa na rais ambaye ako na akili, sio rais ambaye ako na akili ya Mutahi Kahiga. Tubadilishe taifa. Wakikuyu msikubali kupotezwa, msikubali kuingizwa kwa moto na mtu kama Mutahi Kahiga.